Kusalimu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Natumai u mzima, Mungu amekuongoza na amekulinda na amekuwezesha ukaweze kuiona siku ya leo. Kwa majina naitwa Maggie Magdalene, nimeokoka nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na asante sana kwa mwenye anayekuja katika hili channel kulisikiza neno la Mungu. Hapa tunasoma Biblia takatifu na kuweza kujua maandiko. Na leo tutasoma kitabu cha Walawi 23, lakini kabla tulisome, ningekuomba kwa heshima kubwa tu ukaweze kunikubalia nikaweze kuomba ili Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza na tusikaweze kuongea maneno yetu bali tuongozwe na Roho. Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, hu mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe anayestahili sifa kutoka mioyoni mwetu. Tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea zaidi, kwa kuwa sisi ni binadamu wenye dhambi. Tutakase na damu ya Yesu Kristo, tukaweze kukubalika mbele ya macho yako. Wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu wetu. Tuongoze Mungu wangu. Hapa kwa hili channel kuna mtu anayepitia changamoto za maisha, na kuomba tu kwa unyenyekevu na kwa huruma mingi ukaweze kukutana na hitaji lake na ukaweze kumkumbuka kwa njia zote. Na ukitenda hayo yote, tutaliinua jina lako na tutasema ni asanti. Ni katika jina lako takatifu, kuwa wewe ndiye mwanzo wetu hadi tamati. Katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipiga mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu. Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa. Kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Sikukuu za Bwana ni hizi. Ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku saba. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku saba. Siku ya saba ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapa mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapaayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa njia yenu. Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa njia yenu, ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. Na siku hiyo mtakayotikisa mganda, mtamsongeza mwana kondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu ya 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana na moto kwa moto kuwa harufu ya kupendeza, na sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini. Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu katika makao yenu yote. Nanyi mtazihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliyouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato saba. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya.